Mimi ni Korumba na Skole Babas kutokea Arusha. Taarifa ambayo leo hii imetuleta kwenye nyumba hii na mhusu kijana mwenzetu John ambaye ni baba wa mtoto mmoja. Tukio alilofanya ambalo limezua taharuki mtaani pamoja na katika jiji hili la kujikata sehemu zake za siri pamoja na mkono wake na kujinyonga kwa kutumia kamba ya pasi kwa hasira ambayo bado haijajulikana chanzo chake kilikuwa ni nini hasa. Mama mwenye nyumba atatueleza hapa, lakini na mashuhuda ambao walikuwepo katika tukio hili ambao wao wanatuelezea kile ambacho kilisababisha au kilipelekea John akaokolewa baada ya kufanya jaribio ambalo alilifanya akiwa chumbani kwake katikati au kwenye miongoni mwa vyumba vilivyomo katika nyumba hiyo. Mimi naitwa Korumba underscore Babas. Ni follow kwenye Instagram kwa update mbalimbali na taarifa nyingine kama hizi.
Mimi mama mwenye nyumba huyu kijana, na hiyo siku anavyojikata sisi hatukuwa katika mazingira haya. Tunaporejea nyumbani ndo tunapata taarifa, watu wanakimbizana barabarani, tunaulizana ni nini, ndo watu wananiambia kuna kwako kuna tatizo. Kufika mbele kidogo naambiwa, nauliza kuna tatizo gani, wakaniambia kuna yule mpangaji wako kajikata sehemu za siri na akawa anajinyonga na kutumia pasi. Sasa mimi kusikia hivyo nilishtuka, ikabidi nisimame kwanza. Watu wakawa wakaniambia ameshachukuliwa, kwa hiyo naenda tu nyumbani. Nikawaambia ngojeni kwanza, maana na mimi nililegea kusikia hiyo taarifa. Kwa kweli ilisikitisha na sikujua chanzo ni nini. Asubuhi alikuwepo salama na tulionana naye. Yaani kusikia hiyo taarifa kwa kweli ilisikitisha.
Baada ya taarifa hiyo, labda habari zinazoongelewa mtaani kwamba labda sababu kubwa ilikuwa ni nini iliyopelekea huyu bwana akajikata uume wake?
Yaani mimi nilivyorudi nyumbani sasa, baada ya kukaa kidogo hapo barabarani, kufika nyumbani nikaonana na mke wake, nikamuuliza kwani tatizo ni nini? Alikuwepo nilivyotoka, akaniambia maana na siku hiyo mke wake alikuwepo, alikuwa anampeleka mtoto kliniki. Kufika nikamuuliza ilikuwaje mpaka huyu mtu anafanya hivyo. Akaniambia mimi baada ya kurudi kliniki nilikuja nikaa natafuta ufunguo, nikaa nauliza kweli ufunguo uko wapi, ufunguo uko wapi. Kukaa kidogo ndo nikasema ngoja nizunguke nyuma ya dirisha nikaangalie kuna nini. Kufungua dirisha ndo anasema akakuta mume wake kajitundika na ameshajikata, damu zimetapakaa kila mahali. Akaniambia na kauli mwanaume aliyomwambia, najiua kwa sababu yako na ndugu zangu. Kwa hiyo mimi ilibidi nikaa namuuliza kwani mmemfanyaje au umemfanyaje? Akaniambia mimi sijui, ila taarifa aliyoacha anajiua kwa sababu ya mke wake na ndugu zake.
Mimi naitwa Onesimo Thomas Mjema, ni Mpare, lakini hapa ni kama nyumbani kwa sababu huyu mwenye nyumba ni kama ndugu yangu, maana anakuja kusaidia kazi, alafu natoka naenda kulala sehemu tofauti. Isipokuwa siku ya tukio, huyu mama alikuwa ameacha mtoto ndani, waenda kuzika. Yeye na bwana wake wameenda kuzika. Sasa mimi kabidi nikae hapa mpaka mtoto aamke, alafu nimpokee. Kwa hiyo nilikuwa na funguo. Nimekaa hapa, mtoto ameamka, nimempokea, tumekaa kidogo, huyu mama amekuja. Mke wake yani ya huyo mtu aliyejikata sehemu za siri. Amekuja hapa, na ameshika mtoto wake na mimi mtoto wangu nimemshika pale. Sasa amekuja hapa anaenda kutupa tupa mandoo. Hey, hey, hey jamani. Salimu yuko wapi Salimu? Fungua ameweka hapa ameweka. Nikamwambia kwa nini unapiga makelele? Simpigie simu. Sasa nimemwambia hivyo akazunguka kule nyuma dirishani, akaanza kupiga tena mayowe. Hey, amejinyonga amejinyonga. Unajua nikamwambia akazunguka akaja huku. Kwa hiyo nikachukua dude hapa chini limoja, tukakimbia, tuko na dada mmoja hapa mdogo tu. Tukakimbia tukavunja mlango, kakataa. Vunja mara pili kwa kubali, kufungua hivi mtu amejitundika nguo hana huko amejikata sehemu za siri. Sasa kidogo wananchi wamekuja huku endelea kulia, wananchi kibao wamejaa hapa. Kidogo sasa watu wakasema jamani, ndugu zake wakaja tena mmoja hivi. Tumpelekeni jamani hospitali jamani. Naombe jamani ndugu yangu anakufa. Mnamwangalia ndugu jamani wananchi. Nikamwambia jamani kwa nini msubiri polisi aje? Wakasema sasa tuwasubiri polisi. Mwenyekiti akaja akashuhudia mwenyewe. Basi akamwambia wananchi cha kufanya kuokoa huyu mtu. Tumchukueni mtu, vijana mpo, gari lije, basi mtu apelekwe hospitalini tuokoe maisha yake. Basi watu wakapiga simu, Kirukuu ikaja, kwa mwenyekiti ameshatoa ruhusa. Kirukuu ilivyokuja wakafunika kanga, wakamchukua, wakamwisha hospitali. Basi mpaka leo ndo nasikia anaendelea vizuri, lakini mimi sijawahi kumuona. Hajibu.
Na mlivyoangalia alikuwa ametumia labda kiwembe au kisu kufanya hilo tukio au mkasi au nini?
Ilikuwa ni kisu, isipokuwa kile kisu hakukionekana, maana nadhani alikitupa kama funguni hivi.
Ila kililetwa kisu kingine kutoka kwa jirani, basi akakatwa ile kamba akashuka chini. Lakini kile alichojikata nacho alikificha. Kwa hiyo watu walikuwa wanapoteza muda tu. Ndio maana watu wakaita jirani kwamba leteni visu jamani. Kakatwa ile kamba ya pasi ni waya, kadondoka chini. Basi pale aliendelea kukaa kidogo, watu wakafanya juu chini, mwenyekiti akaja kila maana tulikuwa tunataka paka polisi aje. Lakini mwenyekiti alisema haiwezekani kuokoa maisha ya mtu. Polisi anaweza akaja baadaye tu huko. Basi
Okay, watu wanasema eti chanzo ni nini?
chanzo kwa kweli, chanzo mimi hata sikuweza kuchunguza kwamba ni nini, isipokuwa nilipopita pita huko mtaani nikasikia tu kelele, watu wanasema hey, chanzo jamani sijui ni kwa anadaiwa kodi ya nyumba au akatukana, lakini hiyo si kweli kwa sababu alishalipa kodi na mambo akaendelea vizuri. Sasa ilitokaje tena urudi nyuma tena ujinyonge bila taarifa yoyote?
Yeye na mke wake walikuwa wanaishije? Maana tumeona kwa maelezo ya awali alisema mke wake na ndugu zake walaumiwe kwa au ndo amesababisha yeye afanye kile alichokifanya.
Yaani kwa huku muda huku, huu muda uliopita huku kabla hajajinyonga, kule mwanzo alivyokuja tu kwanza, unajua tulikuwa tunaona ni mtu mzuri, lakini kila baada ya jioni tunasikia tu kelele huko ndani. Mara huyu analia, mara huyu anapiga. Huyu anasema jamani hivi, jamani jamani. Jamani huyu mwanamke analalamika, wewe unataka kuondoka ni asini. Kidogo tena unaona wameelewana. Baada ya muda hivyo hivyo tena ni mavurugu, lakini inakuwa ni usiku.
Kwao ni watu wamekuwa na desturi ya kugombana kila siku.
Usiku. Ila sasa sisi hatuna muda wa kwenda kwa mtu, ila kelele tunazisikia tu huko ndani wanavyoparangana. Na huyu mwanamke anavolia kwamba bwana, kama hutaki ondoka niachie nyumba yangu. Bwana kama hutaki ondoka niachie nyumba yangu. Naona nitalea mtoto wangu, nitalipa kodi mwenyewe. Sasa hivyo ndo wanaoparangana kila siku tu. Mpaka sasa tukio lile litokee sasa ile ya kujinyonga.
Mke wake yuko wapi?
Mke wake huwa jana alikuja kufanya usafi hapa, lakini mimi sijamuona tena kuanzia jana. Sasa sijui anakaa kwa mama yake.
Na maisha ya John yakoje? Ni mtu anayekunywa pombe au ni mkorofi?
Usiku, mchana sio huwezi kumjua. Lakini usiku yuko top. Sasa hatujui ni bangi anavuta, lakini unamwona mtu amelewa tu. Yaani ule usiku.
Okay.
Ila mchana watu wanaona, watamuona ni mzuri, wala soka naye. Lakini tunakaa naye usiku. Yaani yuko vile anatukana watu vizuri tu. Na amelewa.
Kwa hichi ambacho kimetokea kwa John, unahisi kwa kiasi kikubwa kitakuwa kimesababishwa na nini? Kwa sababu nyinyi ni majirani wa karibu.
Sasa kilichosababisha siwezi kuelewa, isipokuwa mimi hata sijachunguza tu, ila mimi tu mwenyewe najuta, nasema hivi huyu kichwa chake ni kizuri kweli au alipandwa na kichaa au ni mapepo? Sasa hatuwezi tukaamna mwenye uhakika kamili kwamba ni kitu gani kwa achukue uamuzi kama huu.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimesaidia kumuokoa John katika hali ile, kwa maana ya kwamba mtu kujinyonga, kujikata?
Mimi ninachoona, ashukuru Mungu yeye mwenyewe kwamba mke wake aliwahi. Umeona? Aliwahi. Na sijui aliwaije. Ndio maana mimi naona labda alimpigia simu akamwambia mimi ninajiua. Kwa sababu huwezi kuniambia mtu amejinyonga. Alafu sasa hiyo na wewe uje. Ulijuaje? Ina maana alishajua huko, ndio maana akaja na alima, ni kweli ni kweli. Maana alishajua na wewe alimpigia simu. Umeona?
Kwa jina naitwa Kennedy Timotheo, nakaa Kijenge Mwanama Arusha. Kutokana na tukio lililotokea hapa mtaani kwetu, ni kama kijana huyu hapa, tulisikia kelele za mke wake akipiga kelele ya kuwa mume wake anajidhuru kwa kujinyonga na kujining'iniza. Sasa kama sisi majirani ndo tuliotokea na kuja kumsaidia, na tulimkuta amejikata sehemu zake za siri na akiwa amening'inia upande wa dirishani kwa kutumia waya wa pasi.
Mtaani wanasema tatizo linaweza likawa nini labda?
Tatizo sasa hatujajua.
Zinazosemwa semwa zile za kila mmoja anajaribu kuhisi labda ni nini.
Watu wanasema ni matatizo ya familia yake, lakini hamna mtu mwenye uhakika kitu kilichofanya ambaye ajinyonge.
Mtaani limewahi kutokea tukio kama hili?
Hapana, hajawahi kutokea.
Na kipi cha kujifunza kama wanamtaa baada ya hii?
Cha kujifunza kama wanamtaa ni kuhakikisha tu mazingira yetu yanakuwa salama na kuwa na ulinzi bora kwa majirani wetu, na tu tuna
Na kulindana wenyewe.
na kulindana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe unaweza ukajikata?
Mimi siwezi.
Salama bwana, unaongea na Korumba, mwandishi wa Global TV kama.
Ndio.
Kuna taarifa ambayo naikamilisha, nilifuatilia maeneo ya Kijenge, Mwanama. Kuna mwananchi anaitwa John alijikata sehemu zake za siri, kwa maana nyeti zake za kiume. Nilikuwa nataka nifahamu kama jeshi la polisi mnafahamu taarifa hizo.
Inafahamika ndio.
Labda unaweza kutupitisha tu kidogo, ilikuwaje na hatua ambazo kama jeshi ya polisi mmechukua hadi hivi sasa?
Ilifika taarifa na Timu aliletwa, yuko anatibiwa Mount Meru hospitali.
Okay. Na kwa namna ya utaratibu na utendaji wenu wa jeshi la polisi, ni hatua gani zitafuata dhidi yake?
Sasa si amejidhuru. Atapelekwa mahakamani
Kwa kosa la kujidhuru?
Ndio.
Haya, asante kamanda, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Hichi ndicho chumba ambacho John aliokolewa kwa sababu ndimo alipokuwemo akifanya jaribio la kutaka kujidhuru kwa maana ya kujikata sehemu zake za siri. Na ukizungumzia huu mlango kwa namna unavyoonekana unakuonyesha tu, ukiutazama mlango huu unakuonyesha kwa maana umevunjwa, lakini pia umeegeshewa hii nguzo ili isiwe rahisi kwa mtu mwingine pia kuingia au mlango kufunguka. Kutokea hapa sasa ambapo tumeonyesha ushahidi wa mlango huu. Mimi naitwa Kurumba underscore Babas. Comment hapo chini kistaarabu, uwe sehemu ya familia ya Global TV. Kwa heri.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.